Hii ni simu yangu. Nikija hapa nikafungua hii program, nikamwambia files, utakuta ananionyeshia vitu mbalimbali. Nikija kwenye hii disk hapa, utakuta ndani atanionyeshia mafaili ambayo au mafolda ambayo yamesharewa au mimi nimeyashare. Kikawaida katika kompyuta yako kuna mafolda ambayo yanakuwa yamesharewa, yani maana yake mtu yote anaweza kayaona kama utaruhusu hayafiki. Kwa mfano folder hili la user ambalo ndani yake kuna desktop. Lakini pili, unaweza ukashare wewe folder unalotaka. Kwa mfano mimi nimeshare folder ile hapa, ili milioni linasoma kwenye simu hili hapa. Kibonyeza folder hili. Folder hili ndani yake ndo kuna vitu hivi. Nikifungua hapa utakuta ndio hivyo hivyo. Umeviona? Sijui umeviona, kuna bin, kuna nini ndio hizi. Bin, Campro, sijui nini. Okay. Nataka nitazame hii video imeandikwa ramani. Nikibonyeza hii video, huu ndio umuhimu wa coding. Hapa nilipewa kazi ya kutengeneza ramani ya nchi kadhaa, ambazo ramani ambayo haiko kwenye ramani. Umeona ina play huku, na ndio hii hii ambayo nikifungua hapo utaikuta. Huu ndio umuhimu wa coding. Umeiona? Okay. Ninaweza kufungua vitu vingine, kila kitu. Njoo uchukue somo kamili na nitakuongezea nini nimefanya hapa. Twende. Somo hili tunatumia nini? Tutatumia player inaitwa Xterm Player. Nenda kwenye Play Store, tafuta program inaitwa Player Xterm. I-download hii application hii, alama yake umeiona. Ukimaliza ifungue, umemaliza. Okay, vitu mimi navionaje? Ukija kwenye eneo la file, hii ni player ile inakuruhusu kuplay pia vitu ambavyo viko kwenye mtandao, yani kwenye network moja au kwenye network, kifupi kwenye network ujumla, hata kama ni mbali na wewe, maana hata internet. Na iseti vipi? Hakuna cha setting. Unatakiwa useti folder ambalo unataka lionekane. Kikawaida unapoingia kwenye kompyuta yako utakuta folder la users kikawaida linakuwa limesharewa, yani mtu ana uwezo wa kulifika. Lakini take care, kama ndani kuna vitu havijaruhusiwa kusharewa huwezi kuviona. Ukiingia humu utakuta vitu ambavyo mtu anaruhusiwa kufanyaje, kuvifika. Ila njia hii itakusumbua. Njia mzuri, tengeneza folder mwenyewe ambalo utalishare. Mfano mimi nimetengeneza folder ile hapa, ambalo hili folder nimelishare kwa vitu vyote, kitu ambacho nakiingiza ndani ya hili folder ninaweza kukiona kwenye kompyuta yote ambayo iko ndani ya network hii ambayo mimi naitumia. Take care. Kwanza unatakiwa uelewe kitu kimoja. Sisi hapa tunatumia network, mtandao. Mwingine ukimwambia network anajua internet. No. Tunatumia network ya kwako, maana yake hatuhitaji bando, sisi hatutumii bando hapa. Tunatumia network peke yake, tunahitaji network. Network ni nini? Hata nikutoe kwanza kizunguzungu kwenye network ili usikimbie somo. Network maana yake ni kitendo cha kuunganisha kompyuta yako na simu au kompyuta nyingine. Sasa kwenye uunganishaji kuna aina mbili. Unaweza kutumia wire na unaweza kutumia nini? Wireless. Kivipi? Wewe una wifi, hiyo network. Hata unapotengeneza Bluetooth inaweza kuconnect kompyuta yako na kompyuta nyingine na nyingine kwa Bluetooth, hiyo pia network. Kile kitendo cha kuconnect simu na simu, kifaa na kifaa tunaita network. Upo? Okay. Ila hasa tunategemea wifi au kama utatumia Ethernet. Ethernet maana yake ni wire wa internet, umeona hapo? Kuna masomo ya networking tulianza, tumeyafundisha basic, soma kwa sababu ndio ulimwengu muhimu. Baada ya coding lazima ujue networking ili uwe powerful katika ulimwengu huu wa techno. Network ndio inaongoza dunia sasa na hii coding. Mwingine ataniambia AI ni coding, take care. Sasa mimi naunganisha vipi network moja? Kwa mfano mimi sina wifi, mtu haraka haraka ataniuliza swali hilo. Mimi sina wifi nafanyaje? Okay, njoo tuangalie namna gani tunatengeneza network ya haraka. Njia ya mwanzo kutengeneza network ni wifi. Una wifi nyumbani, connect wifi yako, simu yako na kompyuta iconnect kwenye wifi moja. Of course kama una wifi maana yake simu na kompyuta na kila chombo kitakuwa kimeunganishwa kwenye nini? Kwenye wifi moja. Take care. Maana yake inamaanisha kama mtu fudenge kompyuta yake ipo ndani ya wifi yako, una uwezo wa kufika data zake kupitia simu yako. What? Hataki kwenda huko. Usinishike shati, niache. Sitaki kwenda huko. Tuendelee na somo letu. Kwa hapo nimetengeneza nini? Network. Take care. Tunarudia tena. Hatuhusiani na bando. Si hatuhitaji network yako ina bando au haina bando. Hata kama imeisha bando, kitendo cha router kuwaka imetosha. Router zinasambaza wifi, ukiconnect imetosha. Haijalishi una bando au huna bando. Una uwezo wa kufanya ile tukio. Chingine nini? Na una uwezo kufika kompyuta zote ambazo zimeunganishwa na kompyuta yako. Na hapa ndo tunasema local network. Kwa sababu tunahitaji local network na wala sio internet. Una uwezo pia kutumia internet network kufika kifaa au viumbe ambavyo viko mbali na wewe, ila hilo somo refu kidogo, Tutaishia kwenye server za kawaida ambazo ni public kama Google na mitandao mingine ya YouTube na mfano wake. Kwa maana ninaweza kuplay video za YouTube kupitia hapa kwenye player hii inaitwa Player Xterm. Na naweza kuplay vitu ambavyo viko ndani ya kompyuta yangu kupitia nini? Madam tumeungana na wifi moja katika simu yangu. Tufanye mimi sijaungana au sina wifi nyumbani, naandaa vipi network? Of course huwezi kama vile una wifi huwezi kuandaa network. Lakini router ziko nyingi, unaweza kupata router ambayo mtu kaitupa ichukue. So lazima ujiunganishe na TTCL au sijui nani sijui nani ili utengeneze network. Hiyo router, kitendo cha kuunganisha kuwasha wifi ukaconnect vifaa vyako imetosha. Mimi natumia PC, swala ya msingi eti. Kama unatumia PC, kuna kifaa ambacho kinatengeneza wifi kwenye PC kama USB hivi. Kinunue, kinauzwa bei nyepesi, sijui 10,000, 15,000, sidhani kama kinafika hata 50,000 kwa sababu huko kwetu pesa ni chini zaidi. Kwa hiyo inamaanisha haifiki 50,000. Kinunue, kichomeke kwenye USB port, kitafanya PC yako iwe inatumia wifi. Tazama kifaa hiki hapo. Kwa hapo ushapata wifi, si ndio? Nini kinachofuata? Natengenezaje network kama huna router? Umetumia mfumo huo. Tayari kwenye PC kuna wifi, lakini nyumbani hakuna router kubwa. Simu yako sina hotspot. Njoo nikuoneshe. Kuna kitu kinaitwa hotspot katika simu, unakijua? Hiki hapa. Unajua kazi yake? Hii inakuruhusu wewe kutengeneza network na kushare internet na watu wengine. Kwa maana unaweza kushare internet au kutengeneza network peke yake bila internet. Nini maana bila internet? Maana yake naweza kuja hapa nikawasha, nikampa password. Password inakuwa hapa, angalia, ingia hapa. Kaandika password hapo. Hapa kafunga kwa sababu ni sehemu ya ulinzi. Imeandikwa hapa, utakuta kuna jina la network utaandika na password utaandika mwenyewe unayoitaka wewe. Upo eh? Ukimaliza hapo nini kinachofuata? Tayari ushatengeneza hotspot, umeiwasha. Kwa maana yake hii wifi inasambaa. Unaweza kuiconnect kwenye PC na kwenye kompyuta au program zote au simu zote ambazo ziko katika eneo hilo. Tayari hapo anayejiunga yuko katika network yako. Hiyo inaitwa local network. Nini maana kusema sio lazima niwe na bando? Ninaweza kuja hapa nikazima bando. Kwa nikasambaza wifi pasina bando. Take care. Unajua hii kompyuta yangu hapa, hii simu yangu ipo katika mfumo hatari sana. Nina uwezo wa kuwasha hotspot huku natumia wifi. Kompyuta simu nyingine nyingi zinakataa. Unajua madhara yake? Nina uwezo wa kushare wifi yako kwa mtu mwingine kwa password mpya. Wewe huko utaona, lakini mimi huku nitaona kwa sababu atakuwa amesoma kwangu mimi, lakini kumbe nakula kutoka kwako. Hatari eti. Sio somo letu. Kwa hapa nimetengeneza wifi hotspot. Jiunge kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako, tayari sasa hivi una share vifaa vyako vyote viko sehemu moja. Faida yake ni nini? Ukitengeneza folder share, tutalitengeneza sasa hivi mimi na wewe, utakuwa na uwezo wa kuliona kwenye kompyuta. Kuna mwingine ana kompyuta zaidi ya tatu ndani ya nyumba yake. Akichukua faili huko anachukua flash, anaenda kule, anaenda kule, anaenda kule, haihitajiki. Tengeneza folder moja, ukiingia kwenye kompyuta kule utaliona, kwenye kompyuta kule utaliona, kwenye kompyuta yote utaliona, madamu wako ndani ya network moja. Kama unaogopa bando lako litaisha, zima bando. Lakini hii haitumii bando, kwa maana hata kama utaiwasha hatakula bando lako. Okay. Nadhani kwenye kutengeneza wifi tumemaliza, si ndio? Kama tumeweza kutengeneza wifi kwa kupitia PC, maana kwenye laptop ni hivyo hivyo. Kwenye laptop kuna hotspot. Washa hotspot, unganisha PC zako, unganisha simu, tayari uko katika local network, unaweza kufanya unachotaka. Okay, nawezaje kushare folder? Hapa nimeshare ile folder, nimeshareje? Tengeneza folder lolote unalotaka. Mimi nitamwambia nitengeneze folder. Nitamwambia nitengeneze folder jipya, new folder, au nitaandika network. Network folder au shared, kitu unavyotaka. Wengine wanaita shared folder. Okay, mimi nitaita network peke yake. Network sababu jina limekuwa refu. Network hapo. Nataka ni share vitu ambavyo viko humu ndani vionekane. Right click. Nenda kwenye properties. Angalia sasa hivi kama utakuja kwenye simu hautoliona ili folder kwa sababu hujalishare bado. Yaani hapa kama nitakuja angalia, umeona? Silioni. Rudi nyuma. Sioni, utakuta hapa kuna mawili tu kwa sababu sijalishare bado. Njoo tulishare. Mwambie sharing, njoo kwenye share, chagua jina. Unataka kushare kwa nani? Mwambie everyone. Mwambie add hii ili kila mtu alione. Kisha unabonyeza add ili liingie hapo. Mwambie share. Kwa maana kalishare sasa hivi. Mwambie done. Pia hapa kuna advanced kama bado hujaliona, sababu unaweza ukaja hapo kalikuta bado hujafanyaje? Hujaliona. Umetengeneza folder lakini bado ulioni. Njoo kwenye advanced. Mwambie share this folder. Jina lake ili hapo. Njoo kwenye permission. Ruhusu kama unataka mtu ambaye atafika ile folder aweze ku change kitu, maana kufuta labda, kucopy, kufanyaje, andika full control. Kama unahitaji awe ana kazi awe na read tu, maana yake awe anasoma tu, asiwe na uwezo wa kucut au kucopy au kufuta, utaweka hizi za kawaida, kwa maana yake haruhusi kuchange.
Kwa kama unamruhusu kuchange utaweka hapa namruhusu kuchange. Pia kuna full control. Umeweka full control, nataka kutoa, mwambie deny. Ila sio lazima, unaweza kuja hapo ukatoa tick, imetosha. Upo eh? Nimeshare hii, nimwambia full control sababu ni mimi mwenyewe, mwambie okay. Mwambie okay, mwambie close. Ndio tuiwashe tena program yetu. Utakuta sasa hivi folder limezidi, umeona limeandikwa network. Kwa maana kitu chochote ambacho nitakiadi hapa kitaingia hapa, kitaonekana. Njoo tu add kitu, labda tuchukue picha. Kuna mtu aliniuliza, mwalimu, hizi icon unazitengenezaje? Nitakuja tutoe hilo somo. Nitakuja nitaweka hapa picha, nitaipaste humu. Picha hii hapo. Toka, ingia tena network. Angalia, ukiona umefungua alafu kuna kitu umeweka ukioni, inamaanisha hilo file ambalo umeliweka halisomi. Nitakuja tukuonyeshe namna gani unaweza kuonyesha vitu vyote. Njoo nichukue picha yote ile ambayo tunahitaji sisi, picha tu ya kawaida isome. Labda nitachukua hii. Hii ni picha ya kawaida. Utakuta imesoma, umeona? Okay. Mimi sitaki picha peke yake. Mimi nataka kila kitu ambacho kiko ndani nikisome. Nataka nisome kila kitu ambacho kiko ndani. Nafanyaje? Sio utaitoa hii, baadaye utaangalia huko mbele kama utahitaji. Maana sisi tushamaliza kusoma. Kuna program nyingine utaitumia ambayo hiyo sasa itachukua mafaili yote unayotaka wewe. Twende kwenye Play Store. Unajua hiyo files, hii program ya files kama iko advanced zaidi, kuna zingine zimewekewa mkanda wa network. Ingia kule, connect kompyuta yako na simu. Kwa watu wa iPhone ni hivyo hivyo, ingia kwenye kifaa chako, kwenye sehemu yako ya kuexplore mafaili, unapohifadhi mafaili, mwambie connect to server. Atakugea option, kuna maswali fulani utaulizwa, utajibu, utaandika password ya kompyuta yako ili uingie ndani. Sababu bila password ndio pale tunaambia umuhimu wa kuandika password kwenye kompyuta yako, kwa sababu kama hujaweka password mimi nina uwezo wa kuifika hata kama nini hujaniruhusu, kwa sababu haina password. Okay, twende tu download program inaitwa Solid Explorer. Hata mimi sija download, tuta download wote pamoja. Toll. Take care, usikimbie somo. Tujamaliza. Kuna kitu muhimu. Kama hujakiwasha, hata kama utashare mafolder hutayaona. Sijui umenipata. Be open. Ndio kibao kama utaki mwambie skip. Done. Accept. Kuna nakwambia lazima ufanye accepting hapo. Done. Njoo tuisome hii program kwa sababu hata mwenyewe ndio kwanza naishusha. Hapa nataka utafute theme ambayo unaipenda, labda mimi nitachagua hii hapa. Theme maana yake muonekano. Hapa atahitaji permission, mwambie grant no problem, grant ruhusu. Kwa sababu hii ni Explorer, kwa maana yake ina uwezo au inaruhusiwa ku manage mafaili, maana yake unaweza kufuta na vitu mbalimbali. Kidude hiki. Umeona hiki? Bonyeza, mwambie new cloud. Kisha mwambie LAN. LAN maana yake ni connection ya ndani, local network. Kisha mwambie next. Atatafuta kompyuta ambayo umeconnect nayo. Kwa hiyo utaona hapo kompyuta yangu hapo. Mwambie open, i select your computer ambayo of course inawezekana zikaja nyingi hapo kwa sababu ana select vifaa vyote ambavyo viko kwenye network. Mwambie next. Unaweza kuingia kama kwa password na kila kitu au kwa guest. Of course kwangu mimi hapa hakuna guest. Kwa hiyo mwambie next, lazima niandike password. Andika jina lako na password. Ukimaliza mwambie next, next, next. Mwambie connect, finish. Unaweza kuset password na unaweza ukaacha. Sasa nataka tufundishe tu kwa mimi stack password save. Utakuta anakuletea mafolder yako. Umeona? Kuna folder ya kwanza ile hapa, network, online folder na users. Andika network. Tulitengeza hivi karibuni, utakuta picha ya hapo na ile icon ilikuwa inataka kufunguka ya hapo. Umeona? Kwa sasa hivi unaweza kuifungua na kuitazama hii nini. Umeona imefunguka. Pamoja kuwa ilikuwa ni icon. Rudi nyuma, twende kwenye online folder. Kuna mafaili kwa hatuyaoni hapa. Umeona? Kuna haya mafaili sijui Afrika sijui nini, account info. Chukua ya account info kwa mfano. Fungua, utakuta anakuruhusu kufungua kwa docs sababu ni Word. Unachagua program unayoitaka, kafungua. Hii ilikuwa ni program, hii ilikuwa ni algorithm ya kutengeneza program ya benki. Maana mtu Fudenge fikira zake zishaenda mbali. Okay. Mpaka hapo maana yake umefanikiwa kutengeneza connection, lakini pia umefanikiwa kufikia mafaili yako yote ambayo unayahitaji katika kompyuta yako. Kwa maana yake kuanzia leo unaweza kutazama sijui video yote ile, filamu, somo ambayo iko ndani ya kompyuta kwenye simu. Hujaelewa, comment huko chini. Unahisi kuna kitu tumekiacha, comment pia tukuelezee. Okay, tuende kwenye kitu muhimu. Nini? Ili setting yako, mafolder yako uliyoyashare uyaone, lazima uwashe kitu kinaitwa discovering, network discovering. Unawasha vipi? Fungua control panel, sitaki kuzungusha, ambia control panel. Nenda kwenye network, nenda tena kwenye network, bonyeza ya juu sharing center. Njoo pembeni hapo, bonyeza hapa. Utakuta ameandika hapa nini?
Network discovery kisha iko on hii na hii pia kisha iko on, maanake ukificha hapa mafolda yako hutayaona. Kama mzunguko unaona ni mrefu, pia hapa hapo uliposhare folder lako, njoo kwenye properties. Ukiingia kwenye share atakwambia network and sharing center. Ukifungua atakuleta hapa moja kwa moja. Hakikisha unafanya on on. Umefanikiwa, comment huko chini, wenzako nao wajifunze zaidi. Unataka kujifunza masomo zaidi ya kompyuta? Kuna link tumeweka katika description. Nenda chagua kozi unayohitaji. Tuna masomo yote takriban. Tunaelekea kwenye JavaScript. Tuna AI yetu yapo mpya tumeitengeneza, ina uwezo wa kufanya vitu vingi, inapakua mpaka listi za YouTube. Asante.